Huku. Ruby mdogo wangu. Ulikuwa na akili sana Mziwanda. Kijana Mziwanda. Sasa leo ndio umeniaminisha kwamba wewe kumbe akitoka paka panya utawala ndio wewe. Hapo ulipo chukua kilicho chako ambacho kinakuhusu katika hii nyumba uondoke. Sitaki maelezo, toka.
Sasa bosi unanifukuza.
Hakuna kitu ambacho wewe utanieleza mimi nikakuelewa. Nimekupa uhuru Mziwanda kufanya kazi katika nyumba yangu. Nimekupa uhuru wa kufungua geti. Haya masuala ya ndani wewe hayakuhusu. Leo hii unakuja kuingia chumbani kwa mdogo wangu Mziwanda na kuomba toka. Toka!
Bosi nisamehe. Sasa nifukuza nitaenda wapi bosi?
Toka!
Mjomba, mjomba. Shida nini?
Mjomba, huyu kijana kavuka mipaka. Amevuka mipaka. Kijana amevuka mipaka mpaka leo hii anaingia chumbani kwa mdogo wangu. Nimemkuta huko chumbani kwa mdogo wangu ndani ndo anatoka. Ina maana kwamba vitu vyote kishamaliza, sasa ndo anaondoka. Kazi hafanyi sasa hivi, anashinda huko ndani kalala. Mziwanda, nakuomba uondoke.
Brother, mimi nakuahidi.
Kijana, nakuomba uondoke. Chukua kilicho chako uondoke.
Nilikwambia Mziwanda. Ondoka ukapigwa risasi, toka.
Ruby, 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 niangalie.
Toka. Hebu. Mziwanda. Mimi nilikwambia.
Niangalie. Nitakuja kuchukua maamuzi magumu ambayo wewe mwenyewe hutaamini.
Basi mjomba.
Mimi ni mnyama.
Mjomba. Mjomba.
Natoka nje, kuna mambo yangu naenda kuyafanya, lakini mimi ninaporudi ndani nikute ushachukua kilicho chako, stahiki zako zote ushalipwa, na kuomba uondoke.
Lakini bosi,
Sawa kijana, mimi sitakuelewa.
Kijana, nilikwambia kuwa na heshima katika nyumba za watu. Wewe si nilikwambia kabisa siku ile. Oh, mjomba, ni kazi, sijui na nini. Angalia leo imeshakukuta. Wanakulitafuta, wanakulipata. Wewe utaenda kuishi maisha gani, eh?
mjomba nisaidie basi.
Ah. Wewe. Bwana hata ningeenda kuwasaidia maskini, wewe sio maskini, wewe maskini jeuri. Sasa jeuri yako ndio wewe imekuponza. Ondoka na yule jamaa akishaongea yule, subiri kupigwa bastola.
Lakini mjomba, hili kosa sio langu mjomba.
Ah, mimi bwana siwezi kujua kosa sio lako, kosa la nani, lakini wewe ni mtoto wa kiume. Wewe unatakiwa umuendeshe mtoto wa kike. Sio mtoto wa kike anakuendesha. Angalau urudi shamba kulima wewe. Nenda ondoka. Ushaambiwa utapigwa risasi wewe. Mimi nakumjua mjomba wangu akishaongea ameongea. Ah. Mjomba.
Naam mjomba.
Kwanza naomba nikupe pole kwa kile chote kilichotokea usiku.
Ah, Mjomba, mimi niseme asante, haya yamepita. Unajua ujana ni maji ya moto mjomba. Kwa hiyo yani yaliyotokea tufanye tu yamepita. Lakini sasa kulikuwa kuna kitu hapo. Nadhani ungeshauri kidogo. Inawezekana ukawa ni mtazamo wangu. Mjomba, kuondoka kwa ujamaa kunawezekana kukaa kulikuwa ndo kizingiti kikubwa cha Ruby kukataa kuolewa. Mimi ndo nilikuwa naona hivyo.
Mjomba, ujue hapo mimi siwezi kusema kweli au si kweli, kwa sababu yule mwenyewe ni mwanamke anajua. Labda Ruby, njoo mara moja mjomba. Jambo.
Jambo.
Na tumeanza siku mpya tena leo. Jana shapita amepita, tugange ajayo. Hivi mjomba, kwa mpaka sasa hivi una msimamo gani yani? Eh? Kuhusu swala la ndugu yako alivyokuambia. Kuhusu yule tajiri mwenzie anataka kukuoa. Kibosile mwenzie yule, hii pesa ziendelee kuwa pesa.
Mjomba, mimi nilikuwa na kitu hapa nilikuwa nataka kumuuliza Ruby. Ruby, kuna kitu tulikuwa tunataka kupata majibu kutoka kwako. Swali langu la kwanza lilikuwa nauliza hivi. Kijana aliyetoka jana niliyemfukuza hapa nyumbani, ulikuwa na malengo naye gani?
Malengo kivipi yani?
Ulikuwa na mahusiano naye gani? Labda niseme hivyo labda utanielewa.
Mimi nilikuwa sina mahusiano naye yoyote yale.
Kilichomtoa nje getini, yani avuke mlango wa geti, aingie ndani, aingie paka ndani kwako ni nini?
Mjomba, hivi wewe unatuonaje si? Hata kusoma, yani hata kusoma hatujui, hilo picha tulioni. Eh?
Mjomba, siku zote nasema ukicheka na nyani utakuja kuvuna mabua. Na siku zote chelewa chelewa kukuta mwana si wako. Cha kufanya mjomba, nilikuwa na shauri kitu kimoja. Tufanye maamuzi kabla hajatufika.
Ndio aolewe, aolewe.
Huyu aolewe kwa nguvu, yani atake asitake aolewe.
Eh. Eh.
Bro, yani mimi niolewe kwa nguvu? Ina make sense kweli?
Utaolewa mdogo wangu.
Yani mimi niolewe kwa nguvu?
Yani kwa kilichotokea Ruby utaolewa.
Bro, kama kuolewa haraka olewe na wewe. Umenisikia?
Ruby, unanikosea heshima.
Sio Ruby. Nimesema kama la kuolewa kaolewe na bro, brother
Unanikosea heshima.
Wewe
yako kaoa mwanamke wako ndio mpige, sio mimi.
Ruby, mbona unanisukuma mimi mdogo wangu?
Nimesema niache bro.
Wewe mjomba achana naye mtoto wa wewe, mimi nani yako?
Angu huyu ana adabu huyu.
Basi kama mtu ni yako inabidi mjomba tulia.
Huyu mtoto ananipanda mjomba, hawezi akanipanda kichwani mimi huyu. Ndiye mtoto mdogo sana.
Sikia bro. Angu. Sitaka nikakanyaga tena kwenye hii nyumba. Bakini na maisha yenu, usinijue.
Wewe Ruby, wewe.
Wewe Ruby. Hebu mjomba njoo kwanza. Mtoto mwewe huyu. Sasa enda wapi? Wewe Ruby. Eh, wewe.
Mtoto mbona anataka kunipanda akili? Ananipanda kichwani mimi.
Karibu. Ingia. Wewe mbona saizi vipi?
Shoga yangu alionikuta
Yapi tena?
vipi?
Safi ndo siku siku.
Yalionikuta huko sio mazuri.
Yapi tena lokukuta huko?
Tuachane na hayo. Vipi kipenzi changu nimemkuta?
Hayupo saizi jamani. Si unamjua mambo yake. Saizi hata bado muda wa kurudi.
Kwa hiyo narudi saa ngapi?
Sijui kwani mjaongea?
Hata sijampa taarifa kama nakuja.
Ndio ukae hapo msubiri. Yule mwenzako hana hata muda wa kubadilika kurudi hapa nyumbani.
Kwa hiyo hata begi unipokei.
Abiliki. Anaweza kurudi muda wote. Hebu mpe taarifa mapema awe kurudi.
Tunamfuata hata usijali. Sio tena.
Wewe ndio unaweza kaka zake, mimi siziwezi za kaka zenu.
Kwa nisindikize.
Nikusindikize wapi? Kaa hapo msubiri.
Siku nyingi
Sikumsubiri anarudi jamani.
Si umesema anaweza sirudi jamani au?
Atarudi lakini atachelewa, mpigie simu.
Hata simu nayo basi shoga yangu.
Simu yako imeenda wapi na hizo ndio uishi matatizo. Alafu mke wa mtu. Ngoja mume wangu kwanza akukute hapa. Hivi hizo yani samani kitu nataka kukuuliza hapa.
Bila samani.
Sasa si mke wa mtu lakini unapomfuata kakaangu mpaka muda huu, huoni kama utamtia matatizoni kakaangu wewe?
Mimi nikiwa mke wa mtu siruhusiwi kuwa na mkakako.
Wewe mwenyewe umechagua kuolewa naye, inabidi utulie naye. Mambo mengi hayo yatamponza kakaangu.
We, nani kakwambia? Siku hizi dunia imeharibika. Wawili wawili huishi.
Ndio iharibike.
Akikosa huyu anapata huyu.
Ndio iharibike kwa kakaangu jamani.
Ah, we, taratibu.
Basi utoke kule uje huku.
Hey, usiwaze. Mipango ya Mungu hiyo.
Sasa ndio imetokea amekukuta hapa saizi.
Basi
Na kakaangu atakuwa kwenye hali gani?
kawaida tu.
Wewe
Niangalize.
tupo hapa. Nakuja kujionea huko mbele. Mimi nahisi kabisa kakaangu hatakuwa sehemu salama. Mume wako akija kujua kama unakujaga hapa, kama saa hizi umeambiwa uende wapi, umekuja hapa na unaenda kumtafuta.
Kama ananipenda mimi atakuwa salama, kama anipendi mimi sidhani.
Yaani mwenyewe yangu nakupenda sana, nakupenda sana. Ila naona ajabu leo usiku. Sio kawaida yako kuja usiku alafu hamjaambizana.
Sikia bana, mume wangu kaniambia niende mahali, ndio maana nikaamua nipitie hapa nimsalimie kaka yako. Jamani udugu.
Mimi naye tunagombana shoga yangu. Ai, hata usijali. Basi ngoja nikuandalie chakula ule kabisa, ukae hapo umsubiri, utulie matako mawili.
Haya sawa.
Odi.
Ingia wewe.
Vipi mapenzi?
Niambie ba mtu.
Fresh.
Mzima.
Mimi mzima, si wewe.
Ama ndo chururu si ndondondo, penzi limeshindwa kujaza kibaba. Ama ndo niseme hata uongo, eti nina mengi tena yameka.
Naona mnifanyia surprise leo. Vipi dadangu mimi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa mgeni wetu ndio huyo.
Namuona.
Kashahamia, naona na mizigo yake.
Du. Sasa mbaya. Vipi lakini?
Kama bahati tukuja saa hizi. Nishamuelekeza kabisa mida yako ya kurudi, maana wewe nakuja mwenyewe.
Nalala kadilia au sio?
Ndio.
Karibu.
Kama unavyojua nimechelewa kupata taarifa mapema.
Chumba nadhani nakijua. Wewe tangulia, mimi nataka niende bafuni kwanza nikaoge. Then nakuja.
Sawa ba mpenzi, utanikuta basi. Nakupenda pia. Haya, usichelewe. Sio unaoga mwaka.
Ila natambua moyo bado unaugua, au ndo changu kitumbua, kishaingia mchanga nimezingua. Ila bado naugua maumivu ya moyo tambua, apenzi kidonda umeniacha mwenzako bila kujali nitaugua. Au ina maana nimedoda kila siku nuksi, sina tamana, sina changu nimevaba na mbulia matusi kwa Instagram. Ila najaribu kutoa mwenzangu nazidisha na kugawana,
Jamani, si mrembo kabisa huyu. Wewe mweupe. Nyie watu wanapata bahati kizuri kama hiki unakitupa njiani. Na chenyewe kishakuwa kilevi. Mungu wangu. Sasa mimi hapa nakisaidia watu, niite watu au niende nacho tu nyumbani?
ila natambua moyo bado unaugua, Au ndo changu kitumbua, kishaingia mchanga nimezingua, ila bado naugua maumivu ya moyo tambua, apenzi kidonda umeniacha mwenzako bila kujali nitaugua.
Who are you?
Mrembo umeamka? Umeamka?
We ni nani?
Mi ni mtu mzuri tu, mi nimekusaidia. Yaani mi ni mtu mzuri, usiwe na wasiwasi. Nitakuelezea vizuri.
Unielezee nini? Unielezee nini wewe? Umenifanya nini wewe?
Usijali, uko sehemu salama kabisa, usijali.
Umenifanya nini wewe?
Sasa kwani kuna shida gani? Wewe usijali.
Ama ndo chururu si ndondondo, penzi limeshindwa kujaza kibaba, ama ndo niseme hata uongo, eti nina mengi tena yamekaba. Au sina shiringi sina riziki, kusema wenda la kwangu limevaba, ila ndo hivyo hakujali na mitafanyeje langu la saba, ila natambu.